Dhumuni la hafla hii kama nilivyotangulia kusema ni kuwapongeza na kutoa vyeti na leseni kwa wazalishaji ambao bidhaa zao zimethibitishwa kukidhi viwango vya ubora. Mlioko hapa ni katika kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana na mpaka mwezi Mei mwaka huu. Hafla yetu imebeba kauli mbiu imeshazungumzwa mara nyingi sana, lakini si vibaya kuirudia. Dhamira bora, fanya kwa usahihi. Asanteni. Kauli mbiu hii ni ujumbe tosha bora kwa wazalishaji wa bidhaa na pia sio wazalishaji tu wa bidhaa, lakini hata huduma, kwamba waendelee kuzalisha bidhaa bora kwa kutumia integrated, bila mtu mwingine kusimama pale kuhakikisha kwamba anatengeneza hiyo bidhaa bora. Kwa hiyo ni kauli ambayo inarudi kwenu wazalishaji kwamba leo mmepata vyeti vya bidhaa bora na huduma bora, lakini hii ni kwa sababu mmeweza kujitahidi kuweza kufikia vile vile malengo na zile specification. Sasa hiyo iendelee, isiishie tu kwa ajili ya certification, lakini muendelee kufanya hivyo ili kuweza kuweka imani kwa walaji, na katika kuweka imani kwa walaji basi kuna zawadi yake mtaipata. Nitazungumza hapo mbele nini matokeo ya kutengeneza bidhaa bora kwa usahihi zaidi. Ni jumla ya vyeti 264 vitatolewa leo, ikiwemo leseni 257 za kuthibitisha ubora wa bidhaa na nyingine ni certificate 7 kwa ajili ya wale wenye kutoa huduma. Aidha, leseni na vyeti 107 ambavyo ni sawa na asilimia 41.6 vitatolewa kwa wajasiriamali wadogo dogo sana, wadogo na wale wadogo sana. Vyeti na leseni zilizotolewa ni za bidhaa za vyakula, vipodozi, vifaa vya ujenzi, vilainishi, vifaa vya umeme, trela, vibebeo, vifungashio pamoja na mifumo ya utoaji huduma. Niwashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ya awamu ya sita unaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwahudumia wajasiriamali wadogo na wale wadogo sana, kwani mtakubali au tuko pamoja kwamba katika kipindi hiki chote mpaka mmepata vyeti siku ya leo hamjatoa hata senti 5 zaidi ya nauli kutoka kule kwenu kufika hapa.
Mtu wa tatu kwa mujibu wa World Trade Organization, mtu wa tatu ni serikali. Na kwa nini inakuwa serikali? Ni kwa sababu yenyewe inasimama katikati kama mtu huru kumlinda mtu wa kwanza kwa maana ya mzalishaji dhidi ya mlaji asiye mwaminifu. Maana wako walaji ambao wakati mwingine wanasingizia vibaya bidhaa za wazalishaji pasipo sababu ya msingi. Lakini pia kazi ya serikali ni kumlinda pia mlaji dhidi ya mzalishaji ambaye hawajibiki katika kuhakikisha bidhaa zake zinapokwenda sokoni ni salama na bora. Kwa hiyo TBS kwa hapa Tanzania inao huo wajibu, imepewa wajibu huo, na sisi tunataka kuwahakikishia kwamba wajibu huu tunautekeleza ipasavyo.
Katika biashara tunajua ni lazima tuzalishe bidhaa bora, bidhaa bora ambazo zitakidhi matakwa ya viwango. Tunajua Shirika la Viwango Tanzania tunatengeza viwango vya kitaifa na tuna viwango vya kikanda, na pia tunatoa huduma kwa kucertify kampuni kwa viwango vya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kumalizia kwa kuwakumbusha washindi wetu wote wa leo. Nyinyi ni washindi kwa sababu safari ya kufikia kupata alama ya ubora haikuwa rahisi kwa baadhi yetu. Wengine tulirudia kupima, wengine tulikaguliwa mara kadha wa kadha na tukaweza kufanikisha kukidhi matakwa ya kiwango husika. Hivyo ninachoomba sasa hivi, msiende kuuza bidhaa bora tu, muende pia kuuza na uaminifu. Uaminifu nikimaanisha kwamba muweze kuzalisha bidhaa bora muda wote. Sio batch hii na faulu, next batch na fail.
Hiyo mtapoteza uaminifu kwa wateja wenu.
Kwa majina naitwa Mariam Alfred Kapinga, niko katika exhibition ya TBS ambayo inatambulisha bidhaa mbalimbali kutoka kwa wajasiriamali wadogo mpaka wale wakubwa.
Tanzania Cigarette Company Limited, hongera sana kwa kuongeza brand. Kate Tanzania Company Limited, Kate.
Na hii inasaidia kwa kuongeza chachu ya wafanyakazi, ya wazalishaji wa bidhaa mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo vyakula au vifaa vya uzalishaji wa ujenzi au vipodozi katika sekta tofauti tofauti.
Bakhresa Food Products Limited kwa carbonated soft drink Azam Max. Hongera sana Bakhresa. Best Trade Investment kwa bidhaa ya maji.
Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu wamejipambanua katika nyanja tofauti tofauti kumwezesha kila mmoja anayetamani kuingia kwenye sekta mbalimbali kuweza kufanya kazi zake kiurahisi pindi ambapo unaweza kufata vigezo mbalimbali mpaka kuja kupata ile leseni ya kukufanya uwe mzalishaji mzuri katika sekta yako mbalimbali.
Total Energy Marketing Limited, Total and Steel Limited, Iron Steel Limited kwa bidhaa ya Steel Bar. Marble Forge Limited, hongereni sana. Bakhresa Food Products, hongereni sana kwa bidhaa ya Ice Lolly Energy.